Bado tuko na super coach Zuberi George Mkalaboko, hapa ni headquarters za TV na EFM, na leo nimekuambia mzee wa friji bovu utafurahi kwa sababu niko na mtu wa mpira kweli kweli, super coach, mtu wa madini madini kweli kweli, na hapa leo tunagusa na kuachia. Ameshatujuza hapa kuna jambo ambalo ulikuwa ulifahamu, umeshalifahamu. Sasa tunahamia upande wa Simba. Bwana, Simba wanatoa thank you. Wameanza na John Raphael Bocco, wakaja Saido Ntibazonkiza, wakaja Shabani Chilunda, wakaja Luis Jose Miquissone, leo amempiga Kennedy Wilson Juma. Tayari wachezaji watano, lakini hawashtui. Yani wachezaji wanapigwa thank you alafu hawashtui. Bana, hizi thank you unazionaje kwanza Zuberi George?
Thank you kwanza za Simba hazitutii wasiwasi, walijiandaa nazo kwa sababu wapo wachezaji ambao wanaachwa na Simba ya David na watu wengine wakifuatilia ni wale ambao ukiangalia unaweza kusema mbona yule atakuwa abaki, lakini kwa sababu walichagua kuonyesha wao wana matatizo, kwa kila mtu ni tatizo, kwa wanaondoa hata wale ambao tulitazamia wawepo, alafu matokeo yake waondolewe kwa ubora. Unajua kumuondoa mchezaji sio lazima umtoe tu, kuna wakati mwingine unamtafutia mtu anambiti ili quality yake inaposhuka yule mwingine anapanda. Simba hicho hawakukifanya, lakini tumetoka kusisitiza shida ya Simba waliokuwa nayo ni status ya club, na wao wameshindwa kwenda na status ya club. Ndio baada unaweza kuona wamekosa kupata wachezaji bora sana ambao kila mtu alikuwa anawaona, kwa sababu wakija kwenye klabu ya Simba wanataka walipwe fedha ya kutakata.
Ndio.
Wakati wao wana heshima kubwa Afrika robo finali mara 4, timu hiyo inaonekana bingwa mtetezi, wakati huo ikionekana kabisa ile safari kubwa. Kwa hiyo mawakala wanaleta wachezaji wakitaka pesa kubwa na klabu inashindwa kulipa. Lakini la pili tuangalie hizi thank you za wachezaji wanaoondoka Simba. Wengi wao wamecheza zaidi ya misimu mpaka 6. Wameenda pale wakiwa na umri mdogo.
Yes.
Tunategemea kuona watakaoanza kupokelewa gubigubi basi umri wao uwe mdogo.
Gubi gubi.
Kwa sababu manake sasa hivi kwanza wanatoa thank you, maana mikono ya kwaheri.
Kwaheri.
Sasa ile mikono ya karibu tunataka tuone wanaleta wachezaji wenye umri mdogo bora. Ukianza kuona anakuja mchezaji hapa na miaka 29, 30 itakuwa tatizo lingine.
Maji ya jioni hapa.
Kwa sababu leo nikuulize, Chama ana zaidi ya misimu 6, 7 Simba.
Yes, yeah.
Kaja pale na miaka 26, 25, sio? Ukizungumza mtu kama Mzamiru Yassin, sio? Kennedy Juma kaenda Simba na msimu kapata zaidi ya misimu 4 5 yuko Simba.
Sasa hivi amemaliza misimu mitano anaondoka pale.
5 Simba, sawa. Maana yake unampiga hesabu kaenda pale pengine 20 plus. Lakini angalia baadhi ya wachezaji Miquissone sawa, ndio huyo alikuja kacheza kama misimu miwili mitatu ndo akaondoka zake.
Yes.
Kafikiri wote tunajua changamoto iliyompata. Lakini angalia ni mchezaji ambaye namsikitikia ni Shabani Chilunda ambaye tunaweza kusema ni mchezaji ambaye na yeye kajigharimu mwenyewe. Unajua kuna wachezaji wanakosa ile self control, kujimudu. Shaban ni mchezaji ambaye kapita Azam kwa ubora mkubwa, kila mtu aliona, lakini shida ambayo imempata Shaban Idi Chilunda na wadau wake wanavyosema watu wake wa karibu ni kukosa nidhamu ya mchezo wa mpira, shida kujilinda. Mchezaji ambaye anaonekana hapendi mazoezi, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulitegemea kwa umri wake sasa tuipate ile piki yake kama ambavyo tunamuona Yahya Zaidi, wote wako bachi moja wale.
Yeah.
Nini maana yake? Ndio madhaifu aliyokuwepo. Lakini kubwa lingine ambalo naliona kwa klabu ya Simba ni kwamba walete watu ambao wanafanana na wanaoondoka kwa status pamoja, watofautiane status sawa, ndio hivyo, wawete kwa ubora na mahitaji ya club. Tuone watu wanakuja na umri mdogo ili wakae kama watu waliowaona. Sababu sasa hivi unafukuza wote, usianze kuleta wachezaji miaka 31 na 32, maana inaonekana mpango wa muda mfupi. Lakini lingine, wajiandae na subira, kwa sababu wamevunja timu, wataanza kujenga timu.
Wajanena subra.
Kwa hawa hawajaboresha timu. Simba wamevunja timu, wanaanza kujenga timu. Wasio kaamini thank you na watakao kuja basi wanaenda kuchukua kikombe. Ili tunawaambia mapema.
Kwa hiyo ni process ya muda gani?
Hii process inaweza kuchukua hata misimu miwili. Msimu huu hawana chao, kwa sababu kuna wenzako wanakuongezea mtu, wewe unaongeza, umetoa watu. Mtu anaongeza mtu, wewe umetoa watu. Alafu umeleta watu sasa na mtu ambaye kaanza na mke mpya. Pengine watu wanaamini ukishakuwa na ndoa mpya hata mtoto una. Sasa wao usio kafikiri ndoa mpya leo mtoto unaye, ndugu anakupenda, haiwezekani. Kwa hiyo lazima utajua tabia zake. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba kwa msimu huu hawa, na hata kama watasajili na Cristiano Ronaldo wote wakusanya, itakuwa ni kundi la lundo la wachezaji bora, lakini hakutakuwa hakuna timu bora bado.
Kwa hiyo inahitaji process time, eh?
Kwa hiyo wapewe muda, wapewe muda. Na kibaya zaidi nafikiri na coach wanasema ndio Mgunda anasimamia hili sajili. Sasa sijui katika kiwango gani wamempa hiyo heshima ya kufuatia.
Mgunda ndo anasimamia sajili.
Anasema Ahmed Ali ni Mgunda ndio anasimamia hili sajili.
Sasa Mgunda ameona wapi wachezaji?
Hawa wanaoondoka. Anasema amewasimamia Mgunda.
Hao wanaoingia.
Hawa wanaingia bado hatujaanza kuona.
Kwa kocha mpya hayupo. Kwa hiyo ni tatizo hilo pia.
Hawa hilo tatizo lingine.
Sababu kocha anaweza akaja akasema bwana mimi simtaki fulani, sijamuona.
Lakini ndo utaratibu wa Afrika. Macoach wanasajiliwa wachezaji. Makocha hawasajili wachezaji. Hiyo ni Afrika. Na ndio maana unaweza kuona kocha akiwa na msimamo atake aina fulani ya wachezaji, viongozi wanakasirika. Na hii Simba iliwakumba. Benchika alivyokuja alikuta wachezaji wapo. Kwa akaanza kuona wanaomfaa. Sasa akisema huyu simtaki, viongozi wananuna. Na ndio wanapomwanzishia majungu kocha. Kama mbona watu wapo hawatumii? Hawatumii wapi? Hajawaleta yeye, hawajui. Kwa Simba hii ndio itakwenda kuwakumba hiyo hali.
Thank you ipi ya Simba ambayo unaweza ukasema hii Simba hawakupaswa kumpa thank you?
Mimi hakuna mchezaji ambaye sikupenda wampe thank you kama Ntibazonkiza Saido.
Sasa kwa nini wachambuzi leo mnakuja mnasema haya maneno? Maana huko nyuma watu walikuwa wanasema Saido kwenye michuano ya kimataifa hana namba, hafanyi kitu kizuri, lakini akija kwenye ligi anafunga. Leo mnasema Saido ameondoka, bado inawaumiza. Nimeona sio wewe tu, wengi wanalalamika.
Mimi kwanza si mchambuzi ambaye niliwahi kushushia heshima yake Saido Ntibazonkiza. Hata ungepata nafasi ya kuona maoni yangu juu ya uwezo wa Saido Ntibazonkiza, siko tofauti, niko tofauti sana. Saido ni mchezaji mzuri na mchezaji anaangaliwa kwa kitu kinaitwa SCP, wanasema current participations, ushiriki wake wa jumla kwenye michezo. Saido amekuwa na ushiriki mzuri, lakini Simba ilikuwa sio wamuondoe Saido, watafute mtu bora zaidi ya Saido ili watengeneze kikosi ambacho kina wachezaji wenye uwiano. Akianza mtu basi akija Saido unajua Saido ni nani. Lakini kutoa kabisa tunategemea anakekuja awe bora sana zaidi ya wamletee mtu bora amchallenge Saido, kama ambavyo unaona ndakutolea mifano ya timu ambazo zilileta watu mbadala.
Kwa maana kwamba walikuwa amletee mtu yeye akamchallenge Saido
Unafikiri aliyemfanya sasa hivi asicheze Eden Hazard ni nani? Ni Federico Valverde, Real Madrid.
pale pale Real Madrid.
Federico Valverde ndo kamfanya Eden Hazard asicheze. Sasa kama unamuona mtu kama Federico Valverde anambiti Eden Hazard, unategemea nini pengine?
Ngumu sana.
Ndio iko wazi, iko wazi.
Kwa hiyo kwako imekuumiza. Ni namba zake alizonazo, goli 17 msimu uliopita, asisti za kutosha msimu huu, ndo top scorer wa Simba. Lakini ukiangalia age, umetoka kuzungumza swala age hapa kwamba mchezaji unapofikisha miaka 30 ina maana tayari ni maji ya jioni, anaweza asikunufaishe kwenye klabu yako kwa muda ule ambao unahitaji. Na Simba umesema ili watengeneze timu yao, wavunje alafu walete vijana wenye uchu, wenye uhitaji wa kuweza kupush wao wenyewe karia zao, lakini pia na klabu kwa ujumla wake. Huoni kwamba swala la umri ndio linamuondoa Saido?
Kwanza niweke sawa. Tukisema umri haina maana mchezaji mwenye umri mkubwa sio bora. Lakini mchezaji mwenye umri mkubwa tunasajili performance. Mchezaji mwenye umri mdogo tunasajili performance na consistency, kwamba ni vile anavyocheza na muendelezo wake. Lakini mchezaji mkubwa kama ana perform ana ubaya.
Sasa kama work rate yake uwanjani, distance cover, ukiangalia namna ambavyo ana kilomita anazokimbia, huoni kwamba akili itakuwa inataka mwili hautaki?
Kwanza mchezo mpira lazima watu wawekwe sawa. Mchezo mpira sio mchezo wa kukimbia muda wote.
Unaona kuna makocha wengi wamekuja hapa Simba, unaona kocha Chama alikuwa anatumika kama inside 10 nyuma ya striker na alikuwa anafanya balaa lake, anapiga assist za kutosha. Lakini kocha anakuja anataka wachezaji wote wacheze. Chama anapelekwa kama winga, anaenda kuchukua mipira chini, anachezesha timu chini down, sio yule Chama anacheza pale juu. Huoni kwamba hata Saido ilimtesa? Kwa sababu Saido makocha wamekuja hapa wanataka Saido acheze, ndio alikuwa anakimbia sana. Alafu kumwishoni end product inakuwa sifuri.
Kwanza mchezaji lazima akimbie kwa nyakati kiwanjani, lakini sio muda wote. Mchezo mpira kama riadha unahitajika uchezwe kwa nyakati fulani. Kubwa ni falsafa. Unajua unaweza kulaumu mchezaji kumbe kakutana na falsafa sio. Saido huyo huyo ndo aliondolewa Yanga wakati ule, lakini walimuondoa Yanga nafikiri ilikuwa ni masuala ya kimkataba. Lakini tumeona ubora wake alivyokwenda Geita na watu wakamuona Simba anacheza na Simba akacheza. Shida ni kwamba Saido amenyonywa na wachezaji dhaifu wengine Simba. Mafanikio ya kukosa Simba ubingwa yameenda kuathiri mpaka mchezaji mmoja mmoja.
Yaani mnyonya damu.
Yamnyonya damu. Mpaka leo anaonekana Saido hafai, Kibu hafai. Hao wamesema Kibu hafai, lakini sasa hivi kasajiliwa wameunga mkono.
Ndio.
Sasa tukisema takwimu Saido sasa takwimu kubwa kuliko Kibu.
Sana.
Na ni zenye mvuto kuliko Kibu. Lakini nini maana yake?
Sana, sana.
Maana yake ni kwamba kwenye current participation Kibu naye kaonyesha ubora mkubwa. Saido kaonyesha. Swala ni kwamba wameathiriwa na mahitaji mapya kuliko kujua walichokuwa nacho sasa hivi kinatakiwa kiwasaidieje baadaye. Unajua shida ya Simba, wameshindwa kutumia rasilimali waliokuwa nayo kuongeza na mpya ili wapate mafanikio baadaye. Matokeo yake wametupa au wamevua shati walilokuwa nalo, alafu wanaenda kwenye jua kali wanategemea watapata kivuli. Sasa kuna mawili, ukipata kivuli utakuwa na nafuu, ukienda juani zaidi utalikumbuka shati la zamani. Na nikueleze, wapo wachezaji kwenye hizi sajili zao wanaweza kuwakumbuka haraka, akiwemo Saido. Unaweza kuleta mchezaji mpya hapa akakuchezea mechi mpaka 15 za ligi hana hata goli mbili.
Kwa hiyo inaweza ikawa kama ile ya Yan Baleke pamoja na Moze Pire. Wameondoka watu wakawakumbuka.
Mwanzo walivyokuwa wanaondoka na Baleke na Moses, kila mtu alishangilia.
Kwa nini hawa?
Ana mchanga. Huyu anacheza AFL African Football League hakuna kitu na nini. Tumeona amekwenda kupewa nafasi. Kaondoka Baleke, wamekumbuka tena.
Yes.
Kwa hiyo unapokwenda juani na unaamini mbele kuna mti, usivue shati lako. Unaweza kupigwa na jua na mbele usiwe na uhakika wa kivuli. Matokeo yake ukakumbuka shati ulilolitupa huko. Kwa hiyo hata wakina Saido tulitegemea wasiachwe kama wanavyoachwa. Wangekuwa wanatafutiwa backup. Football team.
Mfumo ndio umtoe, sio Saido atoke.
Mfumo ndo umtoe, sio Saido atoke. Sasa hivi katoka Saido, katoka Kennedy, katoka nani, katoka nani. Wanaleta nani? Na kwa kuwa wamesema wataleta, ngoja tuone.
Lakini Simba kwa hilo wapongezi, maana Yanga wakati wanaanza kujenga kikosi chao, nakumbuka kauli yake Engineer Hersi Said alisema wakati anaingia madarakani pale Young Africans anapewa sana nafasi ya kuanza kushusha vyuma, alisema nisipopata ubingwa msimu huu niulizwe mimi. Yaani kama Yanga hawatachukua ubingwa aulizwe. Na of course Yanga akapambana pambana mechi za mwisho mwisho akapewa Cedric Kaze, nakumbuka dhidi ya Polisi Tanzania pale Arusha, wakadondosha alama, wakakosa ule ubingwa, Simba akaendelea kutawala. Mara baada ya pale Young Africans Engineer akatake Akatake risk akaenda kufukuza au kuacha wachezaji wengi ambao Young Africans ndio walikuwa vipenzi vyao. Wachezaji takriban 16 injinia akafukuza, kwa maana Kaseke, Ngasa, Juma Abdul na wengine kibao. Yanga ikajengwa, Yanga ile pale leo. Kwa maana Yanga hii iliyosalia ya sasa hivi, Yanga ni mpya. Ile ya zamani yote ilitoka. Huoni kwamba Simba wanaenda kufanya kitu kizuri? Kwa sababu Yanga walivyoondoa wote. Nakumbuka ndio msimu ambapo alienda kumchukua Mayele, kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala, wakaenda kuchukua ubingwa mfululizo. Huenda Simba nao wanapita kwenye njia ambazo Yanga walizifanya, na leo wale pale Young Africans wanatamba.
Lakini ukumbuke mfano huu haufanani na Simba hii. Alikuwepo Faisal kwenye timu, alikuwepo Job kwenye timu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Nataja wachezaji ambao hata wakina Mayele walivyokuja kuna watu walikuwepo. Umefahamu vizuri?
Ndio.
Baadaye nafikiri alikuwa Tuisila nafikiri kabla hajaondoka. Kwa tayari walikuwa wanaitengeneza timu yao taratibu taratibu. Waliacha wachezaji wengi ambao hawakutumika vizuri kwa ule msimu ambao hakufanya vizuri.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri? Hawakutumika vizuri kwa msimu waliofanya vizuri. Sio ambao walitumika kwenye msimu kwa ubora. Kwa sababu wakati wanaachwa wakina Ngasa, sio nani, hawakutumika vizuri. Alikuwa na nafasi ya kutosha Ngasa. Ndio akaachwa na hakuna alishtuka. Simba wako wachezaji wakiachwa hatushtuki. Chilunda akiachwa hakuna mtu anayeshtuka. Lakini Juma sio mbaya kwa sababu wanababa wamwacha kwa sababu watatafuta backup mwingine. Hamna mtu anayeshtuka. Lakini tukiuliza mimi ukiniambia Saido ambaye alikuwa anatumika, nitegemea aachwe na mfumo, sio aachwe. Lakini yote yanawezekana, unaweza kumwacha hivi ukapata mtu bora ukamsahau vile vile. Yote yanaweza kutokea, yakawezekana. Lakini kweli unabaki pale pale. Utaratibu wa mchezaji yote anaachwa na mfumo. Anaachwa na mfumo.
Vipi kuhusiana na Luis Jose Miquissone? Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamfagilia Luis Miquissone pamoja na mimi, na hata kwenye page yangu ya Instagram nilikuwa na msupport sana Luis Jose Miquissone kwa sababu nafahamu scenarios alizozipitia akiwa kule Misri, sio? Alipelekwa kwa mkopo huko na hakupata nafasi ya kucheza. Jamaa akawa kijeba. Amekuja hapa kwanza alikuwa anafahamu mambo mawili, kukata weight yake, lakini pia Miquissone alibaki alipaswa kusalia ili kuenda kuimarishwa zaidi kwa msimu ujao aweze kufanya makubwa.
Kuna mawili. Wanaweza kumwacha kwa kuona hakumtumia sana iliyopita. Lakini tumerudi pale pale. Miquissone anamwacha kwa sababu ya gharama ya mkataba.
Demand yao.
Demand, fedha nyingi, analipwa milioni zaidi ya 50. Lakini pia tunaweza kusema katika msimu hakutumika vizuri sana, na pia anahitaji muda. Na wao Simba sasa hivi kama unavyojua, wao wanaamini wako mteremkoni, wanataka watu wanaokimbia moja kwa moja. Mambo ya kusubiri mtu hawataki. Ndio maana wanajaribu kuona wanaacha kila mtu anayedhani kwamba aliwachelewesha. Lakini kuna wakati unaweza kuwa wewe ndio ulijichelewesha kuliko kwa kudhani watu wengine wamekuchelewesha. Sasa nini ambacho wamekiona wao kwa Miquissone sasa hivi sio? Lakini mimi ukiniambia Miquissone kwa kumwacha, sina shaka sana. Sina shaka sana. Ila zaidi ni kwamba kama angekuwa anahitaji kumpa muda tena kwa msimu mwingine, walikuwa na hiyo nafasi. Shida inakuja mahitaji ya kimkataba. Unampa muda na milioni 50 huyo. Utamwambia tunakupunguzia mshahara, unaweza kukutana na kitu ambacho amekikataa.
Na alikuwa na bonus, kipengele cha bonus.
Bonus dola 200, unategemea nini?
Akifunga goli $200.
Kwa hiyo kilichoondoa zaidi Miquissone ni kipengele cha mkataba wa maslahi yake. Na pengine hata Simba wamekubali hilo kwamba huu mkataba ni mgumu, tuachane naye. Kwanza tukimwambia tunakupunguzia mshahara kutoka dola 50,000 labda 16,000 atakubali. Na mchezaji anakataa, basi tunaachana. Kwa hiyo amepata way kwa sababu ya hiyo ya maslahi ya kimkataba.
Chama anapaswa kupewa thank you.
Chama bado mchezaji bora sana, na Simba inamhitaji Chama kuliko Simba ambavyo Chama anahitaji, kwa sababu kwa sasa hivi Chama hakuna baya aliloacha Simba zaidi ya kwamba ni tabia mbaya tu ambapo mashabiki wanaambukizwa kwamba kila mchezaji timu inapokuwa ifanye vizuri basi kila mchezaji afai kwenye timu. Timu inaweza kaa ifanye vizuri kwa mazingira mbalimbali. Ushindani wa wapinzani wenu umepanda dhidi yenu. Leo umesikia Bayern wanafukuza wachezaji wote kwa sababu hawajachukua ubingwa.
Hapana, hajatokea.
Kwa nini sisi timu isipate ubingwa?
Tena kwanza inashangaza amempeleka kocha ambaye amepandisha Bale na ameshusha, alafu wao wamemchukua.
Imeshuka daraja, wamemuita, wamempa jukumu pale. Nini maana yake? Maana yake watu wanachokiangalia ni ule uwezo wa mahitaji yenu kuyafikia. Kwa hiyo kuna wakati fulani sio kwamba timu inapokuwa imeshuka basi hiyo timu ina hali mbaya. Nakupa mfano wale Bayern mwaka huu magoli waliofunga na alama walizokuwa nazo, wamefunga magoli mengi na alama nyingi kuliko kwa bingwa mwaka jana. Yaani Bayern wale wana magoli mengi na alama nyingi kuliko walivyokuwa bingwa mwaka jana wa ile nini Bundesliga. Sasa leo hawezi kusema kwamba kwa sababu tuna alama hizi basi, lakini kuna mapungufu. Unakumbuka Bayern of Leverkusen nini wamepata alama nyingi kuliko zile na wamefunga magoli mengi. Lakini unaangalia magoli aliyofunga Harry Kane na mtu anayemfuatia Bayern ndio anasababisha hata Bayern wasio mabingwa. Ana goli zaidi ya 40 ya kitu, mtu kwa anayemfuata ana goli 12. Maana yake nini? Hakuna uwiano mzuri ambao unafanya Bayern wabiti. Kwa hiyo ndio unaona shida inapokuja kwenye timu. Kwa hiyo timu inaweza ikapoteza kwa msimu kwa sababu nyingi kuliko ile tu moja ambayo kila mmoja anaiona ya kushinda mechi.
Maeneo yapi ya muhimu Simba anapaswa kujaziwa watu wa maana kabisa, ikiwezekana wawili, anatoka chuma anaingia chuma, na pengine tetesi ulizonazo mpaka sasa vyuma gani vinaingia? Maana wewe ni friji bovu kama mimi.
Kwa taarifa nafikiri ni watu gani wanaingia kwa Simba, nafikiri Nitakupa kwa upana sana, kwa upana kukwambia hapa anakuja nani na pale anakuja nani. Lakini zaidi Simba wanahitaji striker, Simba wanahitaji viungo, Simba wanahitaji mawinga, Simba wanahitaji fullbacks, Simba wanahitaji mabeki. Timu nzima ile inahitaji kufanywa backup, itafutiwe watu waingie kusaidia timu.
Eneo la goalkeeping,
Kuna mlinda mlango Ayub Lakred apatiwe mtu mwingine wa ziada.
lakini yeye yuko sawa.
Yuko sawa, si mlinda mlango wa ovyo sana kwa kiwango hicho. Kwa sababu timu, unajua kuna wakati mlinda mlango unamtathmini madhaifu ya timu. Sababu ili golikipa ufikiwe, si lazima mabeki wajafanya kazi yao nzuri. Ndio maana unaona golikipa akiwa anajaribiwa jaribiwa, maana yake timu ndani hailindi zile nafasi, zile passing options, unasema zile passing gaps, gaping holes ambazo zinatengenezwa na wapinzani, zile passing options, basic lines, passing lines zile zinakuwa ziko wazi. Lazima mlinda mlango atafikiwa. Kwa kuna wakati mlinda mlango umuhesabu tu kwa kukoa michomo, unaangalia pia namna michomo inavyotengenezwa kwenye lango lake. Ndio maana watu wakashangaa hata mechi ya FA hapa kwetu, kwa nini anakuwa mchezaji bora Baka? Baka alizuia hatari nyingi kuliko mlinda mlango wa Azam alikuwa anazuia michomo. Kwa hiyo wakati mwingine zuieni hatari zisifikie mlinda mlango, ndio timu inakuwa bora.
Kwa Simba unawapa let's say labda miaka mingapi kurejea kwenye ubora wao na kuweza kuanza kudominate mataji ya domestic?
Kwanza nione wachezaji wanaowaleta, lakini watakapowaleta lazima tuwape zaidi ya msimu mmoja, ndio tutaona sasa pengine watarudi kwenye rhythm yao, kwa sababu wenzao wameendelea kubaki na wachezaji wao bora.
Ndio.
Huku unasikia Azizi, kule unasikia Pacome, wanamjadala naye waendelee, lakini wakati hata kama wakiongeza wachezaji ni wale ambao wanaboresha sehemu ya mapungufu. Lakini Simba wamerowesha gazeti, alifungii vitumbua wala mandazi. Kwa hiyo maana yake unaanza na jambo jipya.
Simba wafanyaje?
Wamerowesha gazeti, huwezi kufungia vitumbua wala mandazi. Kwa hiyo unaanza na jambo jipya hapo, ni kuondoka katafute mfuko wa simenti au nini ndio ufunge vitumbua vyako.
Lakini tajiri si amerudi ana hela.
Anaanza upya, tajiri karudi, soka anaendelea, tajiri anaanza na tajiri karudi, kashaona kuna shida. Kwa tajiri sasa anaanza jambo lake. Kwa hivyo sio kitu cha kutegemea cha haraka.
Eh bana, huyo ndio super coach Zuberi George Mkalaboko, mwamba huyo hapa, mkali wa hizi kazi, ugoko wa mende biskuti ya chuma, na nakuahidi kwamba utakuwa unamuona hapa kila kukisha, utakuwa unamuona hapa. Huyu ana madini na hapa amebakiza tu swala la usajili wa Simba na Yanga. Amesema majina yote yanayo, kama ambavyo ametutonya hapa kwamba Yanga wako Avic Town, wako pale TRA pale Temeke sasa hivi wanaswasamua. Mambo yashakuwa mazito, mambo magumu mjini, mji wa ukaliki, mji wa ulaliki huu. Unaambiwa hivi, kuna muda pesa ni kila kitu. Pesa sio kila kitu, kuna muda pesa ni kila kitu. Ukiingiliwa tu, maji yakianza kuingia ndani tu utaomba hata majirani wakusaidie. Hakuna haja ya kusema eti nitaumbuka mie maji utaomba msaada. Ndivyo ambavyo mambo yanakuwa. Naitwa David Pasco, mzee wa friji bovu, nyuma ya kamera alikuwepo Lugano, Israel Mwite, First Eleven Kiraka, lakini hii ni Like Media, lakini pia Mfalme wa Soka. Endelea kusubscribe, endelea kuenjoy, endelea kushare, endelea kucomment, lakini bila kusahau pia endelea kugusa pale alama ya kengele kwa ajili ya notification zaidi, upate maujanja na mambo mengi ya kimichezo. Hapa hatuna janja janja, hapa ni kazi tu.